Tuko na mchungaji wa Simba kuyazungumza mengi ya kimichezo. Mchungaji, habari za leo?
Mungu ni mwema sana.
Uko vizuri?
Tuko vizuri. Mtanange tukimwona sisi tunajisikia furaha.
Najisikia vizuri.
Sasa mtanange ndio habari ya mjini.
Si ndio?
Usikia mtanange, ushaona umetembelewa na mtanange ujue mpaka unahojiwa unajisikia raha.
Kabisa.
Unapata habari moto moto za kutosha na habari zako na kila mtu akisikiza mtanange anajisikia afadhali.
Za kutosha. Sawa, asante mchungaji. Kubwa zaidi, mara ya mwisho tulivyozungumza na wewe kulikuwa kuna tetesi kuhusiana na kocha Fadlu Davids kuondoka viunga vya Simba, na ukaweka wazi kwamba viongozi ni kama wasijichanganye kumwachia kocha Fadlu Davids rasmi. Kocha Fadlu Davids ameondoka kunako viunga vya Msimbazi, ye mwenyewe ameaga, lakini Simba pia wametoa tamko binafsi. Taarifa hii mchungaji, tukianzia hapo, umeipokeaje kwanza?
Inasikitisha kwa sababu ametuacha kipindi kigumu zaidi. Ametuacha kipindi ambacho tumetoka kusajili, tumetoka tuna mechi ya kimataifa, tuna ligi, mapema sana katuacha. Wana Simba wameumia lakini hawana jinsi. Nasikia viongozi wametumia juhudi zao zote, wametumia nguvu kubwa sana kumshawishi. Mwisho wa siku kaamua kutafuta maisha mapya. Na inawezekana kutafuta maisha mapya yeye mwenyewe ameona labda kikosi kimemzidi, au yeye mwenyewe ameona kwamba amefuata maslahi huko anakotakiwa kwenda, au yeye mwenyewe ameamua abadilishe upepo. Maana akakaa msimu huu ulikuwa ni msimu wa pili. Kwa hiyo tunamshukuru kwa yote ambayo amefanya ndani ya Simba na yote ambayo ametufanyia, na ambaye zaidi kitendo cha Simba kucheza fainali la kombe la shirikisho barani Afrika katufanya kitu kubwa sana. Kwa hiyo tutaendelea kumkumbuka na ameingia kwenye rekodi za timu yetu ya Simba Sports Club.
Ameacha alama Simba.
Yeah. Yeah.
Kwenye hili mchungaji, yamezungumzwa mengi kabla hata taarifa hii rasmi haijatolewa. Kwanza taarifa zimeanza kuvuma mapema kabisa kuhusiana na hili sakata la kocha Fadlu Davids, lakini maneno yamezuka mengi zaidi kwamba mule mule ndani ya Simba kuna viongozi ambao mara baada ya kocha Fadlu Davids kukabidhiwa mikoba ya usajili, wao wametafuta figisu ili kwa sababu wamemind huwa wanapiga pesa kwenye ile sakata la usajili, hivyo wametafuta namna ya kumuondosha kocha Fadlu Davids. Hebu tuanzie hizi taarifa namna ambazo zinasambaa kwanza.
Hizo taarifa sio za kweli. Kwa sababu ukisikiliza kwa maelezo ya mwalimu, yeye ndo kaomba kuondoka. Sio kwamba Simba wamemfukuza. Yeye ndo kaomba kuondoka, na kuondoka kwake ni yeye ameenda kujali zaidi maslahi. Kwa sababu kule analipwa mara tatu yake. Kama analipwa mara tatu yake ni kwamba kule ameenda kutafuta nini? Maslahi. Alafu mbaya zaidi, makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe, wakocha wanaajiriwa ili waondoke, na makocha waga wanafuata nini? Wanafuata maslahi. Makocha wapendagi timu ila wao wanafuata nini? Maslahi.
Kazini.
Kwa yule ameenda kufuata maslahi, hata kama ni wewe umekewa hela hiyo, mshahara wako mara tatu au mara nne na ule unaolipwa, lazima utafuata ule mshahara. Kwa hiyo kocha wa Simba ameondoka Simba, sio kwamba ameondoka kwa kupenda, amelazimishwa na maslahi ambayo anaenda kuyapata. Sema tu kocha akishaondoka klabu kama Simba, timu kubwa barani Afrika, maneno yanakuwa mengi. Mwingine anasema sasa uongozi unahusiana na nini? Viongozi ndio wametumia nguvu kubwa sana kumshawishi abaki. Sasa kutokana na wenzetu wa kipato chako ni kikubwa, wakaamua wamchukue na wamemchukua na wamefanikiwa. Kwa hiyo Simba Sports Club watafanya reshuffle ya kocha mpya, na kocha mpya sidhani kwamba kuna muda mrefu watamtangaza na maisha yataendelea. Na inawezekana kocha mpya akaja na jambo jipya na Simba ikakliki ikafanya vizuri zaidi. Yeah.
Kocha Fadlu ndio kocha ambaye alikabidhiwa mikoba yote ya usajili. Wachezaji ambao wamekuja hivi sasa ni aina ya wachezaji ambao yeye aliwahitaji na anajua namna gani atawatumia wachezaji. Ameondoka, atakuja kocha mpya. Huenda pia atakuwa na machaguo yake na mfumo wake. Hauoni kwamba hii inaenda kuwarudisha nyuma tena Simba kuanza masuala ya ujenzi wa timu?
Kwa hiyo alipingiki. Kila mwalimu anayekuja anakuja na falsafa mpya. Na falsafa mpya zinaweza zikaja zikaijenga timu zaidi kuliko hapo ilipo. Na ukiangalia kwa muda fulani mwalimu kama alionekana wa Simba kama timu kama inataka kumshinda vile huyu Fadlu. Kwa sababu ukiangalia tulivyocheza mechi ya Botswana, ukiangalia mfumo ambao anautumiaga ni mfumo ambao sio rafiki sana kwa klabu kama Simba, na kwa sababu wana Simba wana mpira wao ambao uko kichwani ndio wanaotamani kuona, hawajawahi kuona ambao uliachwa na Kishingo, uliachwa na Pablo, uliachwa na Gomez. Yaani kuna watu wamepita ambao waliacha mpira wao. Sasa kwa huyu hatujaona. Ile kinachombeba na ambacho kimempa maarufu ni kitendo cha Simba kwenda kucheza fainali kombe la shirikisho. Ndio hicho ambacho kimempa maarufu na timu nyingi sana zimevutiwa kumchukua. Na lingine ni kwamba CV yake ilikuwa ya kawaida. Simba amemtengenezea CV, amekuwa na CV kubwa zaidi ambayo inavutia barani Afrika mpaka mida hii tunaona mitamboni. Kwa hiyo Simba na mimi nawashauri tena, watafute kocha ambaye hana jina, Watafute kocha ambaye jina lake ni la kawaida, hasa hawa makocha wasaidizi. Wale waga wana vitu, wanakosa tu fursa kupelekea kile kitu. Ukimpa timu kama Simba atafanya makubwa. Tujifunze kwa kupitia Fadlu. Sababu Fadlu hakuna mtu alikuwa anamjua. Lakini kwa kupitia yeye amekuja, ameng'arisha Simba na watu wameonekana. Maana yake alitumia kile kitu ambacho amepewa kama mwalimu mpaka mwisho ili naonekane. Ukichukua hao makocha wenye majina wanaringa sana. Timu inaweza kaipeka nusu finali au robo finali akaamua kuachana na Simba. Akapata ofa kubwa akaondoka. Kwa hiyo nilikuwa nashauri tujaribu kutafuta makocha ambao hawana majina lakini wenye taaluma kubwa. Kuna mtu mwingine ana taaluma kubwa lakini jina hana. Sio umeelewa? Kwa hiyo ndio kitu ambacho nataka kionekane ndani ya Simba. Ukichukua majina wenye wachezaji hao makocha wenye majina hao, siku mbili tatu anakuacheni. Anapata ofa kubwa na acheni. Kwa hiyo nilikuwa naomba hilo viongozi wa Simba, najua wananisikia, wafanye hili, watafute makocha ambao hawana majina. Mfano mimi nikwambie. Leo kumkabidhi Mgunda timu, ukampa nyumba, ukampa gari, ukampa mshahara mzuri kama kocha wa kigeni, akapewa heshima kama kocha wa kigeni. Mbona Mgunda anafanya makubwa sana?
Kocha Juma Mgunda.
Tanzania bado tuna makocha wazuri, ila shida kuwaamini. Tumeona kwenye national team wamepiga kelele kwa siku nyingi, tumewaamini na Simba na timu imefanya vizuri na wameweka rekodi. Kwa hiyo sasa hivi dunia imeshabadilika. Tusing'ang'anie sana makocha kutoka nje. Hapa hapa unaweza kupata kocha mzuri na akafanya vizuri. Lakini tayari kichwani mwa wana Simba na viongozi tayari wao wanawaza mchukue kocha kutoka nje. Lakini ndani hapa hapa unaweza kupata kocha mzuri ukampa stake zote na akakupa kitu. Makocha wetu wanakosa nini? Wanakosa ile wanakosa kuaminiwa tu.
Kuaminiwa.
Tumeona national team wameaminiwa, wamefanya vizuri. Kwa ni klabu ukiwaamini wanaweza kufanya vizuri, wanafanya vizuri. Mpe stake zote. Juma Mgunda mpe nyumba, mpe gari, haya, muongezee na wasaidizi, kila anachotaka mpeni, wanafanya vizuri. Kwa sababu unakuta mwalimu anayekuja CV yake haina tofauti na iliyopo. Labda rangi, labda kwa sababu watu wanababaika na rangi. Lakini kwa taaluma unaweza shangaa yuko ndani ya taaluma kubwa kuliko wale walioko nje. Kwa hiyo mimi ndio kipindi ambacho ningetamani Simba wangejaribu kuwapa makocha wazawa na wangesaidia Simba sana. Sasa hilo inakuwa ni gumu kwenye masikio ya watu, lakini Abdalla King Kibadeni ambaye kupewa Simba miaka hiyo ndio aliyeweka rekodi Simba kwenda nusu finali, kwenda finali. Na huyu ndio Pablo, huyu ajuzi Fadlu ndo kaja karudia. Yeah. Lakini ni kwamba tungemwamini kocha mzalendo tungefanya jambo kubwa sana. Sana sana. Na angeweza kuclick na angefanya makubwa zaidi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuweza kuyafanya ndani ya Simba. Wabadilike. Simba ishakuwa timu kubwa. Simba ni timu namba 5 kwa bora barani Afrika. Tujaribu kumpa Mgunda, je, aende nayo timu, sio tujaribu. Anaingia mkataba kabisa wa miaka 2 kama wageni wanavyoingia. Apewe timu ya Simba. CV kubwa naye aende nje. Ila sasa hilo ni gumu kwa washabiki wa Simba akisikia timu kapewa nani Mgunda, hamna.
Ilikuwa swali langu kwa mashabiki, itakuwa ni ngumu sana kulikubali hili.
Yaani sisi kwanza sisi wenyewe hatujikubali sisi wenyewe. Sisi wenyewe tuna shida automatically. Hatujikubali. Ile nakwambia hivi, picha wameona kwenye national team. National team ile ni aibu. Wamefanya vizuri wakina Mgunda, Julio na mwenzake nani? Morocco. Kwani leo wasifanye hivi, waseme hivi tunamchukua Morocco, tunamchukua Juma Mgunda, tunamtoa Julio, bwana Simba hiyo hapo. Tunataka nusu. Mwafia waendi? Wanaenda sana. Kwanza figusi za ligi ya ndani wanazijua. Kwamba ligi ya ndani inachezwaje wanafahamu, mechi ya kimataifa wanafahamu. Ni sisi wenyewe tu kung'ang'ania wazungu. Na hao wanaokuja wana sifa kubwa. Mtu anatoka South Africa anakuja hapa unampa kabisa timu kubwa kama Simba na anafanya vizuri. Huyu hapa atashindwa nini? Ni yale yale tu.
Huenda itakuwa ngumu kwa Ruha kutokana na aina ya wachezaji ambao wana mkusanyiko ndani ya Simba kutoka maeneo tofauti tofauti.
Kuamini. Na nikueleze kuna makocha wanakuja hapa wengine hata lugha yenyewe hawajui. Ila ufundishaji hauhitaji zaidi lugha. Ufundishaji unatakiwa upate na watu ambao mbona Azam amekuja makocha wengi hawajui Kiingereza. Umeona bwana, wanajua Kispaniola, wanajua nini. Na wamefanya vizuri. Duniani kote kuna makocha hawajui Kiingereza na wanafundisha na mambo yanaenda. Sasa hii ndio kitu ambacho sisi tuna fail hapo. Kwani Mgunda Kiingereza hajui? Anajua. Umeona bwana? Je, Julio na mwenzake Morocco hawajui? Wanajua. Ila sisi kuamini ni ngumu. Na ninavyozungumza hivi kuna mtu mwingine anasonya kwamba tutampeje mtume Mgunda. Yaani wanajidharau.
Unaona unamchanganya.
Hao wanajidharau. Wao wanaamini vipi ujue? Kocha aambiwa bwana huyu bwana katoka Spain. Basi wanaona jina Spain wanaona kama mbinguni. Ukaambia bwana huyu kocha katoka wapi? Katoka Afrika Magharibi. Ah, huyu kocha mzungu akatoka wapi huyu bwana? Huyu bwana huyu Mbelgiji huyu, huyo kocha huyo. Wanaamini sana kwenye rangi. Hawaamini kwenye vitendo. Rangi ndio inawaponza. Kwa hiyo tutoke katika huruka hiyo.
Tuamini kwamba hata wenzetu wanaweza wakapewa muda na wakafanya vizuri. Mgunda amekuachia timu ikaipeleka mpaka robo finali. Ndio mwisho wa siku akaja Fadlu. Lakini timu alipeleka wapi? Robo finali. Leo hii huwezi kuniambia mimi mtu kama Matola eti hajui kufundisha mpira. Haiwezekani. Sasa makocha wamepita pale kama hata 20 wanafika. Ambao wamepita mikononi mwake. Wanapita wanaondoka. Wewe unaongea Matola hawezi kufundisha timu? Haiwezekani. Mnamwamini tu kama yule bwana, leo bwana timu tumekupa hii hapa, tunakupa majukumu yote, iendeshe Simba, na unampa mkataba, sio majaribio, unampa mkataba. Timu inafanya vizuri. Haijafikia tu kwamba eti Tanzania nzima hakuna kocha anaweza kuiongoza Simba. Hapana, hiyo haiwezekani. Au Yanga. Wapo, ila hatuwaamini.
Imani hapa.
Na baadhi yao hawaaminiki na wao tena. Yaani baadhi yao tena, huo mambo mwingine nao hawaaminiki. Umeona bwana, ndio shida inapo. Lakini ukiwekea maslahi mazuri nadhani wataaminika. Maslahi makubwa. Tena mnasema kwamba Jumatano wapi tutaenda kuingia mkataba na Juma Mgunda, hoteli gani, na waandishi wa habari wanaalikwa. Jamani, kocha wetu mpya ndo huyu hapa international kutoka Tanzania, na anaingia mkataba wa miaka 2, na pale na yeye anachagua benchi la ufundi ambalo atatembea nalo. Yaani mpaka raha, na timu inafanya vizuri. Lakini sasa shida inakuja, anatoka wapi? Tanga. Ah, hapo hamna kocha. Yaani tayari tu kichwani wanaamini hivyo. Kumbe kuna walimu wazuri tu wanaweza kufanya vizuri.
Mchungaji, hamuna muda, tunaweza kusema hivyo kwa sababu tayari Alhamisi mnashuka dimbani kwenye kuianza mbiringi ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini tayari mna mchezo mmoja mmeshacheza wa kimataifa na tarehe 20 na mna mchezo wa marejeano hapa nyumbani. Tayari leo kocha Fadlu Davids hayupo. Mnadhani mna nafasi ya kutafuta kocha sahihi kwa uharaka kiasi hiki, ama itakuwa ni kukurupuka kwa sababu ya uhitaji mlionao?
Kwa hali ya Simba sasa hivi ilivyo pale, wanaweza kumtumia hata yule kocha wa viungo aliyopo na walioko pale, wakaiongoza ile bench na mambo akaenda. Kumbuka wachezaji wanakumbuka falsafa ya mwalimu ile ile ambayo wanaenda nayo. Hiyo ni moja. Pili, hata huyo Matola hata kuwepo kwa sababu ana kadi nyekundu. Ila nahisi kwenye ligi atasimama. Ya ligi atasimama Alhamisi. Lakini mimi sioni shaka kwamba eti kocha kutokuwepo kwa kipindi hiki kwamba Simba itayumba. Hapana. Falsafa ni zile zile tu. Yaani tuchukulie kama mwalimu kapewa kadi nyekundu, kwamba anatumikia kadi nyekundu, ni vile vile tu. Kwa hiyo cha kufanya kwa wana Simba sasa hivi anahitaji utulivu, umoja wetu, viongozi kwa kitu kimoja, wamlete kocha kwa kutulia, wasikurupuke. Yaani watulie kama walivyotulia. Umeona jana leo hawajakurupuka kusema kocha kaondoka. Ile ndio inavyotakiwa. Mnatuliza akili kwanza, msikurupuke. Hata kocha walete kocha kwa kutulia. Ile wasio kajichanganya wakaleta makocha hawa maarufu, wataisumbua Simba. Walete kocha ambaye hajawahi kwanza kuja Tanzania, kocha ambaye hajawahi kufundisha vilabu hivi unavyoviona hivi vikubwa. Wachukue wasaidizi, watafanya vizuri kama Fadlu, wajifunze kwa Fadlu. Fadlu aliweza kudumu mpaka leo kwa sababu alichokuwa nacho kama mwalimu msaidizi alikitumia chote kuonyesha ujuzi wake. Ukichukua kocha ambaye tayari ana jina, wao wale kwanza wanafundishwa kwa maringo, namtaka huyu, na bila huyu sichezi. Sio Fadlu wakati anakuja mbona kusema namtaka huyu? Leo wakuta ndo alienda nao. Mbona alienda nao finali? Lakini tumeona sasa hivi maringo ameanza. Oh, nataka mtu wa finishing. Nikaona tayari mabega yashaanza kupanda. Kwa hiyo walimu siku zote wakishapata mafanikio wanaringa. Umeona? Wanaringa na wanaringa nini? CV. Usifiri Fadlu siku ile wakati anashangilia Simba kwenda finali, hashangilii kwa sababu Simba kwenda finali. Yeye anachoshangilia yeye kutengeneza CV yake, kwamba katengeneza CV. Wewe unaona mpaka analia wapi anaipenda Simba. Hakuna kocha anayekuja anayependa Simba au Yanga. Wao wanachokuja hapa wanakuja kwa maslahi yao binafsi. Yule kaona ndo kaiacha Simba ikiwa yatima. Huwezi kuiacha Simba ndo ligi inaanza. Huwezi kuiacha Simba ikiwa ndo mechi za kimataifa. Mbaya zaidi unaondokea huko huko. Yaani umechezea huko huko umeondoka unaurudi. Wanarudi. Juzi Matola anamuuliza wenzako wako wapi? Wanasema wamebaki. Wamebaki wameenda wapi? Umeona bwana? Yaani kuna vitu ambavyo vimetusikitisha vya kuachana juu kwa juu. Yaani mambo ya kihuni. Umeelewa? Ni mambo ya kihuni. Kwa sababu haya mambo angefanya kipindi kile cha season, Simba wangejipanga kutafuta kocha mwingine ambaye angeanza naye ligi. Lakini ligi imeanza. Mechi za taifa imeanza. Usajili umesajili wewe. Wachezaji umewapointi leo. Wengine wametoka South Africa umewapointi wewe. Leo tena unasema haupo. Si uhuni unatufanyia. Lakini yote juu ya yote, ndio anarudia tena. Tutafute kocha ambaye ana CV nzuri lakini asiwe maarufu.
Hapo kwenye kocha umetaja sifa zake ambazo unatamani Simba wamchague. Kuna makocha wawili ambao wamewahi kupita Young Africans wametajwa kwamba Simba walikuwa wanahitaji huduma zao. Ametajwa Miguel Gamondi lakini pia Nasreddine Nabi. Unadhani kati yao makocha wawili hayuko kocha ambaye anastahili kuvaa viatu vya kocha Fadlu Davids na kuendeleza alichokiacha pale Simba?
Tena ukisikia kupotea ndio huko. Yaani ikitokea Simba amemchukua Nabi au amemchukua Gamondi, inaonekana ni uvivu wa kutafuta makocha. Wakati ni uvivu.
Sio kwamba ni kocha bora.
Makocha wako wengi mno sana ambao wanaweza kusaidia Simba na ikafanya makubwa. Kuna yule Makati yule alikuonyesha Harambee Star yupo, yule wa Mauritania yupo, wa Morocco Moro yupo. Makocha wamejaa wengi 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 wengi. Kiasi kwamba Simba akiitisha CV, makocha wanaweza kufika hata 500. CV tu akiitisha kwamba anahitaji Simba si timu kubwa. Na ni sehemu ambayo ni kivuko. Ukipita Simba unaweza kupata timu kubwa zaidi hapo. Kwa hiyo mimi kwa ujumla ni kwamba Simba na wasije wakaleta kocha maarufu, atatusumbua. Kwa sababu akitupeleka nusu tu au robo, utashangaa naye anatuacha kama huyu. Kwa sababu katuachia njiani. Timu imeenda South Africa inarudi, yeye anakuambia mimi ndege haiendi Tanzania, naenda zangu moja kwa moja wapi? Morocco. Kwa hiyo ndio hivyo kilichotokea. Ametufedhesha wana Simba, lakini yeye ashapita, sisi tugange ajayo. Kwanza nashukuru sana viongozi wa Simba. Wamefanya juhudi kubwa sana kumbakisha, lakini haikuwa bahati. Christian Magori kafanya kazi kubwa sana, Mo kafanya kazi kubwa sana, Mangungu kafanya kazi kubwa sana. Wote uongozi wa Simba wamefanya kazi kubwa sana. Mwisho wa siku haikuwa hivyo. Ngoja nikueleze kisa kimoja. Leo nilikutana na mtu mmoja wa Simba akasema, kwa nini unapenda kuwatetea viongozi? Nijaribu unajua watu wengine wanahitaji shule. Shule. Kuna watu wanahitaji, mashabiki wengine wanahitaji shule, kupewa shule ili wajue maana mpira ni nini. Mpira namba moja sio uadui. Mpira ni furaha. Umeelewa? Sasa inafikia hatua eti mtu anamchukia kiongozi kwa sababu ya matokeo. Eti anamchukia totally moja kwa moja. Ukimuuliza wewe ni mtu wa mpira kweli? Akwambia mtu wa mpira. Unamchukia kwa sababu gani? Anasema yule bwana atufeli. Mimi nikamwangalia yule jamaa nikamwona kweli ana mapungufu. Ndio maana kila saa mimi swala la viongozi nitalisemea ukweli. Viongozi walioko madarakani siku zote ni kuwasapoti. Kiongozi yoyote hata kama ni wa kiserikali aliyoko madarakani ni kumsapoti, si kumsemea mabaya. Hapo nielewe hapo. Kiongozi hata kama ni wa mtaa, hata ni diwani, hata kama ni rais, hata kama ni mbunge, ukishasema yuko madarakani tu, kwa sababu Biblia yenyewe imesema heshimuni mamlaka zilizowekwa. Sio mpaka hapo. Tena ikaandikwa ukimchokoza atakupeleka kwa liwali utafungwa. Yaani hiyo hicho kipengele kipo hicho kwenye Biblia. Sasa leo hii viongozi wa Simba kwa madarakani, kuna mtu mwingine analeta chokochoko. Mimi kwa kweli kwa design hiyo mimi sitamwacha, mimi nitamwambia ukweli kwamba inabidi msupport aliyoko madarakani. Kwa hiyo aliyoko madarakani ukizidi kumsema unataka Simba iendelee kuharibikiwa.
Vipi kama anafanya vitu ambavyo ni tofauti na nyie mlivyowekeana makubaliano? Hauruhusiwi kumkosoa kiongozi ili ajirekebishe na kwenda sawa?
Kiongozi yoyote anatakiwa akosolewe. Sasa wao hawakosoi kiongozi ila wanamtukana. Kuna kukosoa, kukosoa ni kutoa mawazo yako. Umeelewa? Mimi naona bwana mwalimu kafanya nini, kiongozi kafanya hivi, ninge atoe jawabu, hatoe jawabu, ila yeye anachofanya ni kumchukia mazima na matusi juu. Kiongozi yoyote anashauriwa na yeye ana ushauri ile akubali au asi.
Asikubali.
Mbaya zaidi tumewekewa uchaguzi. Uchaguzi ukifika mkono yule afai, mnaachana naye. Lakini akiwa madarakani sio mambo kutukana. Ndio maana unakuta hapa katikati ilitokea viongozi walitukana, waliondoka. Hawakuondoka. Kwa nini hawakuondoka? Wako kihalali kisheria, wanasubiri muda wao ufanyeje? Ufike waondoke. Kwa hiyo ndio hiyo kitu ambacho najaribu kuwaambia watu wa mpira. Tusipende kutukana viongozi wakiwa madarakani. Toa ushauri wako, na ushauri wako kama ni mzuri watu wataufuata tu, lakini sio kutukana. Sio mpaka hapo. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema siku zote kizuri nasema viongozi mimi nawapa heko mpaka tulipofikia hapa, ila kuna watu wao siku zote ni wabaya tu. Yaani kiongozi yote ni mbaya kwao. Hata wawekwe nani, basi malaika aje tuongoze, kwa sababu wao watakaoongoza ni watu na mapungufu lazima watakuwa nayo. Bado hujanielewa. Binadamu yoyote ana mapungufu kama binadamu. Ukitaka usiongozwe na binadamu, malaika atoke mbinguni aje atuongoze. Binadamu kama binadamu lazima utakuta mapungufu. Ni kuvumiliana. Hakuna aliye mwema. Hata wewe na kurekebisha, kwa sababu hata wewe mwenyewe tukikupa ongoza, tutaona mapungufu yako. Kwa hiyo ni kurekebishana, kuvumiliana na maisha yafanyeje? Maisha yanaendelea haya.
Mchungaji, tutazame mchezo dhidi ya Gaborone FC kutoka Botswana. Tulishuhudia bao 1-0, ushindi mwembamba kabisa, lakini performance ikitajwa kwamba ilikuwa ni mbovu.
Wewe uliutazama mchezo, ulikuwa ni mchezo aina gani na mkaibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0?
Uchovu. Wametoka kufight mechi kubwa sana ya ligi ya mtani, walitumia nguvu kubwa sana, walitumia image kubwa sana. Usiku ule ule wanatoka, wanapanda ndege mpaka South Africa, wanafika South Africa wanaunganisha, wanaenda mpaka Botswana, kesho yake wana game. Kwa hiyo muda wa kupumzika ulikuwa haupo. Kwa hiyo wale kichwa wakuta ni uchovu. Ndio maana kuta hata walicheza hawaelewani, hawaeleweki, uchovu. Kila mtu anamuona kama kachoka. Kwa hiyo ile siwezi nikailaumu. Kwa hiyo tunasubiria mwalimu mpya aje, kuanzia ligi zinaanza ndio tutaanza kuwapima wachezaji waliosajiliwa na ambao walikuwepo watatupa kitu gani. Yeah.
Lakini performance kwa ufupi ilikuwaje kwa upande wako? Kwa sababu watu walilalamika sana na kumuingiza tena kocha Fadlu Davids kwamba hana mbinu.
Performance ilikuwa mbovu. Performance ilikuwa mbaya zaidi. Mimi nahisi ni uchovu ndio ulichangia sana. Uchovu ndio ulichangia. Sasa hivi ile siwezi kulaumu. Nitasubiri mechi za ligi inapoanza na mechi inayofuata. Mara tutakuwa hapa hapa muda mwingi wa mapumziko, ndio pale nitakuja kutoa doubt kwamba hii timu kweli ilikuwa ni uchovu ama uwezo wa mwalimu ulikuwa mdogo au wachezaji tuliosajili labda uwezo wao ni mdogo. Tutakuja kuangalia kwenye ligi na mechi za kimataifa. Bahati nzuri Alhamisi tunacheza na sisi na Jumapili. Jumapili mechi kimataifa tunacheza tena. Kwa ndio hapo tutakuja kupima kwamba je, ilikuwa ni upepo au ni nini?
Na ukizungumzia uchovu, wenzenu Young Africans na wao pia walikuwa na safari na walicheza siku moja kabla yenu na mlitoka wote kwenye mchezo mkubwa wa dabi, lakini waliibuka na ushindi wa mabao 3-0.
Yeah. Na wao waliambiwa kwamba hawakucheza vizuri. Kwa maelezo ni kwamba na wao walionekana watu walalalamikia kucheza vizuri. Ni uchovu vile vile. Walipumzika tu siku moja. Kwa hiyo kwa ujumla bado hatuwezi kupata jibu kamili kwamba wachezaji wa sasa hivi wakoje na wale wakoje. Muda bado, ligi bado ni ndefu, mechi za mataifa ni nyingi. Tutajua tu, ni wakati tu tusubirie, tutajua kinachoendelea.
Jambo la muda.
Alafu kuna kitu kingine ambacho nimejaribu kuna washabiki wa Simba. Kuna sehemu washabiki wa Simba wapewe kongole. Watu wanalisahau hilo kulisema. Kitendo washabiki wa Simba kujitokeza kununua jezi za Simba msimu huu, ikiwa Simba ina miaka 4 haijawahi kuchukua ubingwa, ikiwa Simba imefungwa na Yanga mara 5, sijui mara 6, na wamenunua jezi kiasi kile, wanahitaji pongezi.
Ikafika 6.
Ila hakuna mtu anayetoa pongezi. Yaani watu sijui binadamu sisi tukoje? Yaani tumekaa kiubaya ubaya ubaya tu. Yaani sisi hatujakaa kwenye mazuri, tumekaa kwenye mabaya tu. Timu ikifanya vizuri semeni na mjipongeze washabiki kwamba washabiki wa Simba tunajipongeza kwa kununua jezi za Simba. Hii imevunja rekodi. Simba haijafanya vizuri, tumejazana uwanjani na jezi tumevaa, tumenunua, ni vitu vya kupongezana. Na lingine ambalo nazidi kusisitiza, wana Simba kokote pale walipo wajitahidi kununua.